Wakati umesimama kwenye madhabahu mahali hapa,
As you're standing on the altar at this place,
mwangalie Mungu kutoka kwenye moyo wako.
put your focus into God from your heart.
Wewe hukujiumba mwenyewe ukatokea duniani.
You did not create yourself and appear to the earth.
Mungu alikuumba ukajikuta ajabu umetokea duniani.
God created you and surprisingly you appear to the earth.
Mungu anapoanza kushughulika na watu wake,
When God started dealing with his people,
hapa haongelei juu ya kanisa peke yake.
here he's not talking only about the church itself.
Mifano miwili yote niliyoitoa huoni kwamba anaongelea juu ya watu wa kanisa, anaongelea juu ya wanadamu aliyewaumba.
The two examples we saw was not about the church. It was about the humankind that God created.
Ndio maana anauliza, anamwambia Yeremia, kuna neno gani gumu nisiloliweza?
That's why he asked. He asked Jeremiah,
Maana mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
is there anything difficult to me? Because I am the Lord God of all mankind.
Hapa anavuka mpaka mipaka ya dini ya wanadamu.
Here he crossed the borders of the religion of humankind.
Ndio maana unajua wanadamu wote wanaomjua na wasiomjua asili yake waliumbwa na Mungu.
All mankind that know God or they don't know God, all of them, they were created by God.
Hata alipokutana na yule kichaa ambaye alikaa kwenye makaburi kule kwa Wagerasi,
Even when he met the madman that was in the cemetery of Galat's country,
Biblia haisemi kwamba alikuwa mtu wa kanisa.
the Bible does not tell us that he was a churchly man.
Biblia inasema huyo mtu alikuwa anashinda makaburini.
The Bible says that person always spent his time at the cemeteries.
Mungu atashuka mahali hapa,
God gonna descend at this place.
hata angalia wewe ni wa imani gani.
He won't look on what religion you're coming from.
Anataka kuonyesha kwamba yeye ndiye aliyekuumba.
He wants to show you that he is your creator.
Huo unamjua kiasi gani au humjui kiasi gani?
It doesn't matter how godly or ungodly you are.
Anakuja kama muumba, mtawala wa mbingu na nchi.
He comes as a God, the creator of heavens and earth.
Shikilia moyo wako unapokwenda kuomba.
Touch your heart as a man of God is going to pray.
Baba Mungu uliye hai, neno lako lilimjilia Yeremia
Father God, the living one, your word came to Jeremiah, and then you asked him a question.
na ukamuuliza swali, kuna neno gani siloliweza mimi Mungu?
Is there any word that I cannot do, I God?
Leo kuna watu wengi ambao wanajiuliza maswali
Today there are so many people questioning themselves this question.
kwamba jambo hili Mungu analiona au halioni,
To say God, that God see this or not?
na litakuwa kwa muda gani,
And for how long this thing will be going on?
nitateseka mpaka lini e Bwana?
For how long I'll be suffering, oh God?
Kuna watu ambao wana maswali ya namna hiyo,
There are people with this kind of questions.
wanakutana na mambo magumu kama walivyokutana Israeli na ukuta.
They encounter difficult things like the Israelites encountered the wall of Jericho.
Ninakusihi e Bwana, ushuke wahudumie watu wako.
I ask you, oh Lord, to descend and intend to your people.
Nguvu zako ndizo zinazoweza kuamua hatima ya watu wako.
It is your power that can determine the destiny of your people.
Fungua mbingu Bwana na ushuke sasa.
Open your heaven, O Lord, and descend right now.
Hilo ndilo ombi nililoomba kwako,
That is the prayer, that the request that I'm making to you.
kwa kuwa nimepokea neno kutoka kwako.
Because I receive a word from you.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Hii ni saa ya utukufu wa Kristo.
This is a time of glory of the name of Jesus.
Ninakuamuru kila nguvu iliyoshika watu hawa, kila ukuta uliozuia watu hawa, kila mateso yaliyokamata wanadamu hawa, kila kuchanganyikiwa kilichokaa ndani ya moyo wa mtu huyu,
I command every power that holding these people, every wall that blocking these people, every persecution that holding the humankind, every confusion that's sitting on the heart of this person,
katika jina la Yesu Kristo ninaamuru ufalme huo uvunjike kutoka sasa.
in the name of Jesus Christ, I command that kingdom to break apart right now.
Ninaona mtu ambaye aliteswa na nyoka,
I see a person that have been tormented by a snake.
maana yake ameteswa na mlango wa kuzimu.
That means you've been tormented by the door of Hades.
Nyoka kibibilia anatafsiriwa ambaye ni shetani.
Snake biblically, it means Satan.
Mungu alipomlaani shetani akaanza kumuita joka,
When God cursed Satan, he started calling him a snake.
na makao yake yako kuzimu.
And his dwelling is in hell.
Kuna watu ambao shetani alitaka kuwaua,
There are some people that Satan wanted to kill them.
na aliposhindwa akawaachia roho ya mauti inazunguka nao.
And when he failed, he released the spirit of death that they are turning around with.
Kila mtu aliyeshikwa na roho ya mauti,
Whoever that has been holded by spirit of death,
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
by the authority of the name of Jesus Christ, I destroy the power of death.
ninaharibu hiyo roho ya mauti, ninaharibu hiyo nguvu ya mauti,
I destroy that power of death.
nguvu ya mauti, Nasema na nguvu ya mauti iliyokaa kwenye moyo wako, iliyokaa kwenye moyo wako.
Power Of death. I'm talking to the power of death that's sitting in your heart. That is sitting in your heart.
Kuna nguvu ya mauti iliyokaa kwenye moyo, unazunguka nayo.
There is a power of death that's sitting in the heart. You're turning around with.
Shetani alitaka kukuua akashindwa.
Satan wants to kill you, and he couldn't.
Sasa ameachilia roho ya mauti kwako ili uteseke.
Now, he released the spirit of death into you, so you may suffer.
Na mwingine amekuwa kichaa, amekuwa mental kwa muda mrefu, ameharibu mipango yake.
In another way, you'll be mad. You'll be mentally ill for a long time. Destroy your program.
Huyo mtu aliunganishwa na watu maajenti,
That person, he was connected to the agents.
na waliposhindwa kumuua waachilia mateso.
And when they couldn't kill him, they released persecution.
Nasema na roho ya mateso, nasema na roho ya mateso,
I'm talking to the spirit of persecution. I speak to the spirit of persecution.
mateso ya kuzimu, mateso ya kuzimu.
Persecution from hell. Persecution from hell.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
Out!
Toka.
Ninaona yule nyoka anakatwa kichwa.
I see that snake, the head is being cut.
Naona yule nyoka anakatwa kichwa.
I see the snake is being cut, the head is being cut.
Ufalme wote ambao ulikushika kwa muda mrefu unakatika sasa hivi.
Any spiritual kingdom that have been holding you for a long time is breaking right now.
Out!
Toka.
Nguvu ya kichawi.
The power of witchcraft.
Nguvu ya kichawi.
Power of witchcraft.
Nguvu ya kichawi.
Power of witchcraft.
Nguvu ya kichawi.
Power of witchcraft.
Come out!
Toka.
Come out!
Toka.
Kuna watu wengine walikamatwa waume zao, fahamu zao na nguvu za kichawi,
There's some men that through their mindset were captured by witchcraft.
na imepelekea ndoa nyingi kuteseka.
And it has caused most marriage to suffer.
Wamekamatwa na makahaba lakini kwa nguvu ya kichawi.
They were taken by prostitutes in the spiritual realm by the power of witchcraft.
Na makahaba hao wametumia ndimi zao, pepo wamekaa kwenye ndimi kukamata wanaume.
And these prostitutes, the power of the evil is sitting in their tongue to capture men.
Nguvu ya kichawi.
The power of witchcraft.
Come on!
Toka!
Achilia yule mwanaume, achilia yule mwanamke.
Let go of this. Let go of this man. Let go of this woman.
Come on!
Toka!
Get out!
Toka!
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Wale wanaodondoka hapo, kama wasihamishe watu waweke hapa kwenye madhabahu hapa juu.
Those that are falling down, please, ushers, help us to bring them close to the altar.
Jesus.
Yesu.
Come out.
Tulijaribu kumuua.
Eh?
Tulijaribu kumuua
Mlimjaribu kumuua nani?
huyu,
Kwa nini?
yaani kuzimu ikamkataa. Wewe tarehe 24 unatangaza hapa, anaona bunduki zimemzunguka huyu, akamwambia mchungaji wake, akamwambia hakikisha umeenda kumwona baba askofu.
Haya, umekaa wapi?
Tulijaribu kumzuia,
Umekaa wapi kuzimu?
Where you from? Where are you sitting?
tumemweka ndani, tukachukua kibali chake.
Eh? Okay.
Mtu huyu ana nyota inatumika na watu 7.
Yeah. Nani amemwibia nyota?
Nyota yake inatumika. Alipata kazi ya dola 1500 tukamnyang'anya. Amekaa ndani mwaka mmoja, ana kazi, analia madhabahu, analia na madhabahu ya Vuka Yordani.
Sasa rudisha nyota yake.
Wewe kila siku tukijaribu kumuua, tunakukuta pale nyumbani kwake, tunakukuta wewe nyumbani kwake,
Now return her light.
Rudisha nyota yake na uondoke.
Restore her light.
tunakukuta.
1,
Mimi ni agent wa
Moja.
2,
kuzimu.
2, 3.
3. Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Come out. Come out.
Toka.
Come out.
Toka.
Achia watoto. Come out.
Toka.
Come out.
Toka.
Out.
Toka.
You demon. Come out.
Toka.
Down.
Toka.
Come out. Jesus name. Come out. Come out. Die.
Toka.
Out.
Toka mtu huyu.
Come out. Kwako na shida gani?
Ndio. Ana uvimbe kichwani.
Eh?
Ana uvimbe kichwani.
Na uvimbe kichwani.
Ndio.
Aliwahi kufanyiwa operation?
Alienda Muhimbili akafanywa operesheni moja ya kuvalishwa shati.
Eh.
Baadaye wakasema watafanya operesheni ya pili.
Ali? Rudia, sijasikia.
Alienda Muhimbili tarehe 14 mwezi wa 11 akafanyiwa operesheni moja kuvalishwa shanti, wakasema bado nyingine.
Akafanyiwa operation.
Ile ya pili haikufanyika, wakasema kichwa akavalishwa mpira.
Alifanyia operation kwenye nini? Kichwani. Okay.
Ndio. Ile ya pili akasema hatagusa kichwa chake, anamwamini Mungu wake.
Mungu kupitia tatizo hili ni kuzimu inaharibu ufahamu wa mtoto.
Ndio.
Umeelewa? Kuzimu inahangaika kuharibu ufahamu wa mtoto.
Ndio.
It's hell that is
Inamyumbisha ili
Ndio.
trying to destroy his
aharibikiwe.
Ndio.
mindset.
Lakini Mungu alitaka tangu mwanzo, aliwatafuta ninyi, wewe na mume wako.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sababu hamkuelewa jinsi Mungu alivyowataka, matokeo yake adui anaanza kupata nafasi.
Ndio. Ndio.
Ongea na mume wako. Mume wako yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Where is your husband?
Yuko nyumbani.
Ndio.
Muingie maombi ya siku 3
Take 3 days of
Ndio.
kumlilia Mungu kwa toba,
prayers to
Ndio.
kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi na nyie, anawatafuta ninyi.
cry to God.
Amina.
Because God had purpose with you.
Umenielewa?
Ndio.
Mungu alikuwa anawatafuta ninyi lakini hamkujua.
God was
Ndio.
Kwa hiyo muingie maombi ya siku 3 kutubu na kuomba rehema kwa Mungu.
looking for you.
Ndio.
Take 3 days of prayers first and repent.
Ndipo Mungu ataanza kuhusika juu ya familia yenu na juu ya huyu mtoto.
Ndio. Amina.
Umenielewa mama?
Amina.
Baba, natamka uzima juu ya mtoto huyu.
Father, I declare healing on this child.
Natamka ufahamu wake ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo.
I declare his mindset to be free in the mighty name of Jesus.
Na adui asiutese tena ufahamu huu katika nguvu ya jina la Yesu Kristo.
And the enemy never to torment his mindset by the power of the name of Jesus Christ.
Na watoto wako watakapotii Bwana, ninaomba uingilie kati na kuwafungua katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
And your children, when they obey, please help them, O Lord, in the name of Jesus Christ.
Huyu ana shida gani?
Na mimi nilitolewa maji
Ana shida gani?
mimi mwenyewe, niko mwenyewe,
Eh? Umekuja na nani?
nimekuja mwenyewe, ndio.
Umekuja mwenyewe? Wewe ulitolewa maji mgongoni?
Nilitolewa maji mgongoni mara 4, nikapigwa operation tena kwenye mapafu,
Eh. Na kwenye mapafu.
ndio
They took water out of his ribs 4 times.
Kwa nini umekata tamaa? Kwa nini mtu wa kukata tamaa?
Why are you giving up?
kukata.
Eh?
Bado tunaendelea kumwomba Mungu.
Umekuwa mtu wa kukata tamaa, haumsogelei tena Mungu.
You're being a person that giving up. You're not waiting on God.
Namuomba, namuomba, namuomba yeye, namuomba Mungu kabisa.
Eh? Eh? Unamuomba. Umekata tamaa.
You have given up.
Usikate tamaa.
Don't give up.
Muamini Mungu.
Trust God.
Unanielewa? Jesus name. Baba, naomba rehema kwa mwanamke huyu.
Father, I ask mercy on behalf.
Na mfunguo ufahamu wake, na nakomesha kila vita, na natamka uzima kwenye mwili huu kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo.
I open her mindset by the power of the name of Jesus Christ.
Jesus name. Usimama kwa jina la Yesu.
Stand in the name of Jesus.
Usikate tamaa tena.
Don't give up.
Jesus name. Nenda, hali yako itakuwa ni nzuri kutoka sasa. Amen.
Amen.
Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Kwa umekaa wapi? Kaa huko. Twende rafiki yangu. Twende.
Let's go.
Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Njoo hapa rafiki yangu. Njoo.
Come back, please.
Njoo rafiki yangu. Amen. Nenda salama. Jesus name. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu
Lord Jesus,
niinue.
uniinue.
rise me up.
Bwana Yesu uniinue leo jamani, sai sai. Bwana Yesu uniinue na kusihi Baba. Bwana Yesu uniinue, uniinue sai sai. My God. Bwana Yesu niinue. Jesus. Oh, Yesu niinue. Yesu niinue. Oh my God. Oh.
Sogeze huko.
Oh. Yesu niinue. Bwana Yesu niinue. Bwana Yesu.
Huyu ana shida gani?
What problem does she have?
Amepata stroke.
Stroke.
She's suffering from stroke.
Stroke ndio.
Mwili wote.
Upande wa kulia,
Upande wa kulia.
One side of the right side.
kulia ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye. Out!
Toka!
Wewe nani?
Who are you?
Mimi ni mlango wa kuzimu, usiniguse Sumbe, nimekuambia usiniguse mimi.
Kwani nimekugusa mimi?
Mimi sitaki.
Wewe ni nani?
Who are you?
Mimi ni mlango wa kuzimu, mlango wa kuzimu Sumbe, usiniguse,
Umetoka wapi mlango wa kuzimu?
Where are you from?
usiniguse.
The door of Hades.
Umetoka kwa wakwe zake. Mimi sitaki kunigusa Sumbe, mimi sitaki.
Kazi yako nini? Umeingiaje hapa?
What is your work? How did you get here?
Huyo anatusumbua na tulimwambia mume wake asipotuambia dawa simu huyu mwanamke hukutusikia, hukutuelewa. Mwanamke amekuwa mkasi huyu, anatuharibia kila kitu. Sisi tunataka tutumuue huyu, huyu, huyu. Tunatesa watoto wake usiku na mchana, wasilale wala wasipumzike, wala usiku wala usije kumuona hapa.
Kwa hiyo wewe ni upande upi?
Mimi natoka kwa wakwe zake.
Aha.
Mimi usiniguse kabisa, naomba tuheshimiane Sumbe hapa.
Kwa hiyo nyewe mnamtumikia adui.
So you're working for Satan.
Sisi tunamtesa kwa sababu anaharibu mambo yetu. Sisi tunamtesa.
Mambo gani mnayofanya huko kwenye boma?
Sisi tuna miungu yetu ametukuta nayo. Yeye anavuruga miungu yetu, tunashindwa kufanya mambo yetu.
Yeye anaivurugaje miungu yenu wakati yeye ni Mkristo?
Tumefilisika sisi jamani.
How did she destroy your idols?
Hatutaki tena, hatutaki.
Kwa hiyo mmemvaaje sasa?
How did you get in her?
Mmemwingiaje mtu huyu?
Sisi tumemwingia kwa sababu anaishi na kijana yetu.
Aha. Mmeingia kwa njia gani?
Sisi tutaki kujua tuliingia kwa njia gani, ila tumemwingia kwa sababu baba yake ni mchungaji, wanaharibu mambo yetu, tumevuruga familia nzima, kila kitu tumevuruga.
Aha.
Wadogo zake wanavuta bangi.
Kwa hiyo hapa umekaa wapi?
So where are you sitting?
Mimi nimekaa kwenye kiuno.
Aha.
Nimekaa kwenye kiuno, nimekaa kwenye moyo wake, kaa kwenye ufahamu, nimekaa kwenye miguu. Hata sogea.
Kote huku mmekaa, lengo lenu ni nini?
Tunataka tumuue tu huyu.
What is your purpose?
Eh?
Huyu tunataka tumuue tu.
Ala?
Tumuue tu maana anaharibu mambo yetu.
Nanyi mtakufa lini? Nanyi mtakufa lini?
When will you die?
Kufa, lakini tunataka tumuue, anaharibu mambo yetu Sumbe. Huyu anaharibu eti.
Kwa hiyo akifa mambo yenu yanakaa vizuri.
So once she dies, your things will go well.
Kabisa huyu ni mkosi eti, sijui kijana wetu alitoka wapi na tulimwambia asimuue lakini hakumsikia.
Sasa sikiliza.
Now listen.
Yesu alikuja ili watu wawe na uzima, kisha wanatele, wasiwe na mapepo, wasiwe na majini, wasiwe na kuzimu. Haya, 1 2 3.
Moja, mbili, tatu, talk.
Uko huru.
You're free.
Kuja. Linda sana moyo wako. Na mambo unayoongea pipi pipi, ukiona kitu pipi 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 pipi. Achana na watu, muangalie Mungu. Umenielewa? Kwa umri wako muangalie Mungu. Cha kusikiliza maneno ya watu.
Protect your heart and put your focus into God.
Roho ya asili itaweza kukutesa na mwishoni inaweza kukosesha mbingu. Usilete maneno yasiyofaa. Unanielewa mama? Mpende Mungu.
Amen.
Jesus name. Come out. Kuja. Kuja mama. Kuja. Omba kinyume na roho ambazo zinawatumikisha wazazi wenu, ambazo zinazuia baraka zenu.
Pray against the spirit that is blocking, the spirit of jealousy.
Wivu. Umeelewa? Huyu mke wako ni mke wako? Omba baraka. Jitenganisha nao kwenye ulimwengu wa roho.
Separate yourself, disconnect yourself.
Come out.
Toka.
Out. In Jesus name.
Toka. Kwa jina la Yesu.
Uko huru. Jesus.
You're free.
Come out.
Toka.
We. Kuja. Mungu anataka kukubariki. Acha hiyo tabia kujiinua. Walisema wataona mimi basi, utaona. Wacha hiyo kitu. Mami, walikufunga ilikuwa usiolewe.
They bound you not to get married by their word.
Umeelewa? Kwa maneno yao wakasema tutaona.
They say we shall see.
Mtoto wa Sefania tutaona.
We shall see.
Labda sisi anajifanya tutaona. Wakakufunga kwa kuunganisha na miungu ya kwao.
They bound you through the idols.
Sasa Mungu amepigana vita kwa sababu moyo wako hauna hila, umemtegemea Mungu.
God fights your battle because you don't
Amen.
Umeelewa?
have.
Amen.
Na Mungu akakushindia kukuonyesha kwamba anasikia maombi yako.
God fighted
Amen.
Na baada ya hapo wakaapa wasema ataolewa ndio.
your battles.
Chuki, wanaanza kutupa chuki kwenye ndoa.
After they start throwing hatred.
Ukafight mambo hayo, Mungu anakusaidia.
Amen.
Akasema basi hatazaa.
Amen.
Now they say she will never have
Umeelewa?
Ndio.
kids.
Wakasema watakaa hivyo hivyo.
They should be like that. She won't have kids.
Mikosi walionena na iharibu kutoka sasa.
Misfortunes that they spoke, I destroyed it from this moment.
Come out, Jesus name.
Toka kwa jina la Yesu.
Come out, Jesus name.
Toka kwa jina la Yesu.
Natamka uzima kwenye uzao wako.
I declare healing in your offspring.
Natamka ulinzi kwenye maisha yako na kwenye ndoa yako, na kufungua na kukuweka huru.
I declare protection in your life and your marriage. And I set you free.
Jesus name.
Jina la Yesu.
Kuja. Eh?
Tumemfunga miguu, hatutaki aende mahali,
Kuja. Kuja. Memfunga miguu asiende mahali.
asiende popote.
Kuja.
Chain her legs, never
Kuja.
Tunashangaa amesimamaje hapa muda wote.
so she won't go nowhere.
Come out.
Toka.
Achia miguu.
Let go of her legs.
Naachilia moto.
I release fire.
Fire.
Moto.
Fire.
Moto.
Fire.
Moto.
1, 2, 3.
Moja, mbili, tatu.
Come out.
Toka.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Uko huru.
You're free.
Kuja.
Hello. Hello. Jambo. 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 Jambo.
Kala. Kasi.
Naitwa nani?
Kasi asa. Kasi ya esa.
Naitwa nani?
What is your name?
Kasi.
Watoto hawaongei.
These kids are not talking.
Jumapili iliyopita ndio mimi nilifunguliwa ni roho zinatoka huko.
Kwa mabibi.
Baba yao alikataa vitu vya kulisi.
Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Unaweza ukaona wanadamu hivi, lakini kwenye ulimwengu wa damu na nyama unawaona. Kwenye ulimwengu wa roho hawapo, hao watoto hawapo.
You can see humankind in the physical world, but spiritually they're not there.
Wamechukuliwa kiroho.
They have been taken spiritually.
Alafu miungu ile nasema ina uhalali, watoto wao wana halali.
And those idols, they say we have legal right over them.
Come out.
Toka.
Come out.
Toka.
We nani uliobeba uzao wa watoto hawa?
Who are you that carried these children?
Nakuuliza wewe nani uliobeba watoto hawa?
I'm asking you, who are you that took these kids?
Speak!
Ongea.
We nani?
Who are you?
We nani?
Who are you?
Baba yao, baba yao.
Ni baba yao.
Baba yao alikataa vitu vyetu.
Alikataa vitu vyenu.
Ndio.
Baada ya kukataa vitu vyenu ndio mkawataka watoto.
Tunataka watoto.
They want the children in the place of their father.
Hawataongea, hawataongea, hawataongea.
Unasikia hiyo kitu?
They say, have you heard that?
Hawataongea.
They will never speak, they will never speak.
Hawataongea. Baba yao alikataa.
Alikataa vitu gani?
Akajifanya ana mlokole, akakataa vitu vya urithi, lakini jina letu baba yao analo.
What thing that did he refuse to take?
Mwenye hilo jina alikuwa na vitu vyake, alitakiwa avichukue.
Oho.
Sasa tuna hawa wawili, anao wanne, wawili tumempa, wawili hawa tunachukua, maana baba yao amekataa vitu vyetu.
Oho.
Baba yao anapaswa kuchukua ile gogole.
Unaona? Zile roho zinakuja kwa halali.
Those spirit comes with the right.
Hata kama uzitaka sema si amezaliwa upande wetu.
Even if you refuse, they'll say he was born from our side.
Alafu wanachukua majina, wanasema majina ya kurithi. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Inko. Wewe unaitwa nani?
They take names, heritage names.
Mimi naitwa Minja. Unaitwa nani? Naitwa Sumbe. Alafu majina yalo hata hayajatakaswa.
And those names are not purified.
Yale ndio yanakuwa na nguvu kuliko jina lako lililopewa la Elibariki, la Joshua, lakini yale ya ukoo unaona yana nguvu. Unatembea sema mimi fulani bwana.
Those name of clan, they become powerful.
Mimi fulani, unatumia ile clan ukoo ulikotoka. Alafu kama hujajipanga sawa, roho zile zinapitia pale, zinafunga uchumi wako, nafunga fanikio yako, nafunga ndoa yako, nafunga watoto wako.
The name of clan.
Wanasema wamekataa masharti yao.
Now, if you're not standing well, they'll bind everything in your family.
Unaona watoto hawaongei.
As you see, the kids are not talking.
Baba ana jina lao, alafu kwenye ulimwengu wa roho walitaka kumpa vitu vyao, uchawi wao, uganga wao, akaukataa.
The father carries their name. Spiritually, they wanted to give him witchcraft and he refused.
Alafu unaukataa mambo ya giza, alafu kwa Yesu naye hutaki kumpata Yesu.
Now you refuse darkness side and you don't want to come to Jesus.
Unataka tu rande rande. Nani amekuambia dunia namna hiyo?
You're just wandering around.
Waachilie watoto hawa.
Let go of these kids.
Kila mtu atahesabiwa dhambi zake na sio za watoto.
Siongei tena.
Everyone will carry their own sin.
Achilia uzao wao.
Let go of the offspring.
Siongei tena.
Achilia.
Siongei tena.
Uongee tena. Ninakuamuru kwa moto wa Roho
Siongei tena,
I
Mtakatifu.
nimesema siongei.
command you by the fire of Holy Spirit.
Siongei tena. Siongei tena, nimesema.
Uongee tena.
Ndio.
Sasa nafunga hiyo njia.
Na walileta msichana wa kazi, tukamtumia huyo, tukaingia kwake, akawafunga vinywa, hawataongea hawataongea.
Now I close that door.
Ndio. Na huyo msichana akajifanya ameonyeshwa na Mungu, akamtoa, lakini anaishi pale ndani, maana ni mwakilishi wetu huyo. Huyo msichana wa kazi ndo anayesimamia, ndo anayesimamia, ndio ndo anayesimamia, tulimleta. Waongee ili weje, hawataongea.
Unaona mbinu zao?
Baba yao alifanya anajua.
You see their techniques.
Ndio. Ndio.
Baba, asante.
Waongee ili
Father, thank you.
Damu yako ilimwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi na kuwakomboa wanadamu.
Your blood was shed on the cross for mankind to receive purification.
Kutoka sasa Ingilia kati juu ya familia hii, uwakomboe watoto ambao hawana hatia.
From this moment, intervene and deliver the kids that don't have anything wrong.
Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen. Pe Yesu makofi.
Amen. Clap for Jesus.
Baada ya ibada, kama mume wake yupo, nitaonana nao, nitawaambia yapasayo na watoto wataongea. Jesus.
Amen.
Come out. Come out.
Toka.
You demon. Come out.
Wewe pepo, toka.
Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Come out. Come out.
Toka.
Kila mateso, magonjwa, mambo magumu uliyopitia, Bwana ameniambia leo ni mwisho. Napokugusa unaachiliwa.
Every persecution and the trouble that you went through, God says today is the final. As the man of God is going to lay hand on you, today is the final day.
Jesus. Come out.
Toka.
Come out.
Toka.
You demon.
Wewe pepo.
Out.
Toka.
Nasema mwisho.
I say final.
Amen.
Amen.
Kuja.
Wastahili Yesu, pokea sifa.
Usiwe na moyo wa manunguniko kila wakati.
Don't complain.
Alafu usiige maisha ya watu ukamforce mume wako kufika mahali anataka.
Don't copy other people's life and force your husband to where you want.
Kubali kumpenda Mungu. Mungu ndiye mwenye maisha yenu.
Love God if God carries your life.
Usimlaumu wala usimhukumu mume wako.
Don't condemn your husband.
Umeelewa mami? Maana vinginevyo utatesa mume wako. Mume wako anakupenda, unatumia nafasi hiyo ya kupendwa, unataka kumuumiza mume wako. Usifanye hivyo.
Don't do that.
Mpende, muonee huruma, mbebe kwa maombi, mtie moyo.
Love him, feel sorry for him, pray for him, encourage him.
Ndipo utaona njia zenu zitafunguka. Out!
Talk.
Come out.
Talk.
Shika tumbo lako.
Touch your stomach.
Jesus name. Shika tumbo. Come out.
Talk.
Wewe nani? Wewe nani?
Who are you?
Umetoka wapi?
Where are you from?
Kwa nini akae na huyo mwanaume? Kwa nini akae naye? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Na nyumba ina mawe itauzwa.
Wewe nani? Wewe nani?
Who are you?
Wewe nani unatesa?
Mimi ni huyo mwanamke ninayekaa na mume wake. Sitaki.
Utaki.
Niacheni.
Wewe nani?
Who are you?
Na mtaona hata kama mwanaume
Eh? Wewe ndio unakaa na nani?
mume wake anaishi na mwanamke mwingine na ndo mimi.
Aha.
Niacheni. Niacheni. Nitamuua dada watoto wake na atanyang'anywa watoto. Atakosa kila kitu.
Takosa kila kitu, wewe ni Mungu.
Atakosa.
Eh?
Atakosa kila kitu.
Na akipata kila kitu.
And what if she gets everything?
Atakosa.
Na akipata kila kitu.
Hapati kitu.
What if she gets everything?
Kwanza wewe mwanaume ameshabadilisha dini. Nimemfanya Muislamu. Mtaona sasa.
Nani amefanya hivyo?
Mtaona.
Nani alifanya hivyo?
Who did that?
Mimi naishi naye.
Oh.
Mtaona nimewaambia.
Silikwambia kuna wanawake ambao wamekamata waume za watu.
I told you there are women that have captured some people's husbands.
Alafu naona uchawi huko kwenye ndimi, wanachanjiwa huko.
And their witchcraft lies on their tongues.
Ukiongea wewe unachanganyikiwa.
When they speak, you get confused.
Alafu naona huyu ni mzuri kuliko wa kwako.
And then you see them beautiful than your own wife.
Shetani ni muongo. Sema shetani ni muongo.
Say Satan is a liar.
Narudisha hiyo ndoa, sema inarudi.
The marriage is being restored.
Yaani kule wataenda kutazamana kama mavi. 1, 2, 3.
Moja, mbili, tatu.
Uko huru na mume wako yuko huru aliko.
You're free and your husband is free.
Jesus name. Come out.
Toka.
Na kuna mama mwingine ambaye ndoa yake na shida, anatokea wapi?
There is another woman that her marriage have problem.
Ni mgeni.
She's a visitor.
Nakumbuka nilikuambiaje?
You remember what I told you?
Nakumbuka. Ulifanya hayo maombi ya kutoba na ulinyenyekea?
Did you took the prayer of repenting and you humbled yourself?
Eh? Muombe Mungu uwe mtoto mnyenyekevu.
Pray to God so you can be a humble child.
Sawa rafiki? Muombe Mungu uwe mtoto mnyenyekevu.
For you be a humble child.
Maana wakati mwingine naona kiburi, majivuno, hali ya kutoa.
Because I see pride.
Kataa hiyo hali, mwambie Mungu nataka uniumbie moyo wako safi.
Refuse that. Tell God to create a new heart in you.
Uwe kijana ambaye Mungu atakuongoza njia zako.
And then God will lead your ways.
Sawa rafiki? Vinginevyo nguvu za giza zinazotoka upande wa baba yako zitakuwa zina, ama jamii yenu zitakuwa zinazuia ufahamu wako.
Otherwise, the power that comes from your father's side will stop your mind, will block your mind.
Sawa? Na lengo litakuwa hivyo. Mara nyingine ukikaa tu na jamu. Unaelewa? Usikubali hiyo hali. Wewe ni kijana mdogo sana. Usikubali hiyo.
Refuse that. You are a very young man.
Adui atakufunga.
The enemy will bind you.
Unaelewa? Na akikufunga atazuia future yako.
And when he binds you, he's going to stop your future.
Unaelewa?
Do you understand?
Alafu mwisho atakuja sema una mikosi. Kumbe sio hivyo. Kumbe adui ameingiza tabia hiyo.
And after they'll say you have misfortunes, it's a Satan that is engaging in those behaviors.
Unaelewa rafiki? Jesus name. Come out.
Talk!
Sio fahamu wake.
Let go of his mindset.
Achana naye mtoto nasema.
Eh?
Achana naye.
Na achana na mtoto.
Achana naye. Hayuko.
Hayuko.
Tunaye. Tunaye.
Mnaye.
Tunaye sisi. Tunaye kuzimu.
Mnaye kuzimu.
Oh, tunaye ndio.
Mnafanya naye nini kuzimu?
Acha ni mama yake iteseke.
Yeah?
Tunaye kuzimu, nyota yake iko kuzimu.
Kwa nini
His light is back in Hades.
Tunaitumia.
mmemchukua kwa njia gani?
What way did you took
Simama!
Ni msikule.
him?
Ni msukule.
They took him.
Acha ni mama yake iteseke, limetutesa sana. Hatumwachi. Hatumwachi huyu mtoto.
They want to torment the mother.
Unamshauri nini? Tunaye kuzimu, tunatumia nyota yake. Tunampaisha. Tunampaisha. Ni mama yake iteseke. Limeharibu mambo yetu yote.
Njoo rafiki.
Tumempa uchawi amekataa. Tunatesa ili toto alipo hapo, alipo linda, aliko. Tumepiga kila kitu. Mimi niko hapa. Utaniweza?
Wewe ni nani?
Nimekunywa
Who are you?
mimi mama mkwe wake.
Eh?
Niko hapa.
Wewe uko hapo. Uachie ufahamu huyo kijana, achia nafsi yake.
Let go of the mindset of this young man
Tunaye.
Nasema uachie.
and his heart.
Najua unaye lakini mwachie.
Let him go.
Mwachilie kutoka sasa.
Mama yake ananitesa huyo.
Let him go from this moment.
Nasema moja, nasema mbili, sema tatu na mwisho.
I say 1, say 2, 3 and 4.
Come out!
Talk.
Natakasa ufahamu wako na nafsi yako, ukawe na kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
I purify your mindset and your soul. Have favor in the eyes of God and the eyes of man.
Amen. Amen.
Amen.
Leta huyo. Leta huyo. Kuja. Leta huyo. Come out.
Toka.
Come out. Come out.
Toka.
Come out.
Toka.
Out!
Toka.
You demon.
We pepo.
Come out.
Toka.
You giant spirit. Come out.
Toka.
Out.
Toka.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu.
Uko huru.
You're free.
Uko huru.
Bye bye. Come out.
Toka.
Geuka. Nama chini. Come out. Geuka. Geuka. Nama chini. Come out. Shika tumbo lako. Come out. Shika tumbo.
Toka.
Come out.
Toka.
Out.
Toka.
Out.
Toka.
Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Achilia na ulinzi wa Mungu juu yako.
I release the protection of God upon you.
Mume wako yuko wapi? Eh? Yuko nyumbani? Yeye haji church. Haji. Eh? Uwe na maneno ya baraka kwa mume wako.
Have a blessing words towards your husband.
Umeelewa? Uwe na maneno ya baraka.
Have a blessing words.
Eh?
Wameanza tu msingi hapa. Oh, msingi umetutikisa. Oh, nyumba ya pili. Wewe, Sumbe wewe. Nyumba ya pili. Haiwezekani. Nyumba ya pili.
Mm?
Nyumba ya pili.
Mm.
Msingi tu wenyewe. Msingi tu umepanda huo msingi. Hiyo nyumba itakuwaje hiyo?
Sasa msingi una shida gani watu wakiendelea?
Msingi tu wenyewe unatutikisa. Unatutikisa.
Unawatikisa.
Unatutikisa.
Wewe nani unatikiswa na maendeleo ya watu?
Unatikisa unatikisa
Wewe nani?
Who are you?
Wewe nani unatikiswa?
kuzimu.
Eh?
Waguruta wanayo nyumba. Hakuna aliyejenga nyumba kama hiyo. Hiyo nyumba. Alafu mkaka anasema hakuna. Hamna. Mungu afanye mwenyewe. Hamna cha Mungu hapa.
Alafu wakipita huko wanaanza walisema hatutafanikiwa basi. Bwana tumefanikiwa. Kana kwenda hivi sasa naganywa naye kanene kafupi kama mama ka watu. Alisema.
Hiyo nyumba itamuua. Hiyo nyumba itamuua, itamuua mwanamke.
Ondoka.
Get out.
Ondoka.
Disappear.
Ondoka na tabia zako.
Depart with your behaviors.
Ondoka na tabia zako.
Take your attitudes with you.
Toa tabia zako.
Approach your behaviors.
Nasema toa tabia zako.
I say take your characters.
1, 2, 3.
1, 3, tatu.
Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Uko huru. Na we bye bye na tabia zako, bye bye.
And your bye-bye with your characters.
Kwenda kwa jina la Yesu. Hasa wanawake vijana, mnapoanza kufanikiwa, kuweni waangalifu kwenye ndoa zenu na vinywa vyenu na watu wengine ambao hawajaanza kufanikiwa.
As young couples, be careful when God starts to bless your life.
Hasa wanawake wa vijana.
Be careful. Especially women, young couples.
Mnapoanza kufanikiwa, usidharau wale ambao bado hata hawajui kama watafanikiwa.
Once God starts to bless you, do not despise the one that are still down.
Vinginevyo mtaruhusu maadui, maagenti kupata nafasi kuharibu baraka zenu.
Otherwise, you're going to open an interest for the enemy to destroy your blessings.
Asante Jesus. Jesus name. Come out.
Toka.
Come out.
Toka.
We nani?
Who are you?
We nani?
Who are you?
Ukimfungua tunaenda wapi?
Mlikuwa mnatoka wapi? Eh?
Kwa bibi yake.
Kwa bibi yake.
Mzaa mama.
Mmekuja kufanya nini?
They're from the side of the mother. Where you come to do?
Mmekuja kufanya nini?
What have you come to do?
Mmechukua jina lenu. Haya, toa jina lako ondoka.
Take your name and disappear.
Chukua. Chukua jina lako ondoka.
Take your name and depart.
Chukua ondoka.
Take your name and depart.
Ukifungua sisi tutafilisika.
Eh?
Tutafilisika.
Simama useme vizuri.
Kwa nini hawa tajiri?
Stand and speak.
Eh?
Hawezi kuwa tajiri.
Hawezi kuwa tajiri.
Hawezi.
Anakuwa masikini tu.
Anatakiwa maskini.
Ninyi ni akina nani?
Who are you?
Tumetoka kwa bibi yake.
Kwa bibi.
They come from the grandma's
Haya.
Bibi yake mzaa mama yake.
side.
Eh?
Tumechukua na jina lake. Kwa sababu amerudisha jina letu. Sumbe.
Narudisha jina letu.
Mfungua huyu.
Eh?
Kwa nini namfungua?
Yesu anamfungua, sio mimi.
Hatutaki sasa, hatutaki.
Mko wengi? Mmekaa wapi?
Where are you sitting?
Tutafilisika.
Mmekaa wapi? Hapo.
Hapa.
Haya.
Hapa hivi.
Haya.
Hapa.
Mmekaa kwenye ufahamu.
Sitting on the mindset.
Haya.
Chochote.
Haya.
Afanikiwi.
Eh?
Kwa nini afanikiwe?
Ni kiwi.
Na sisi tufilisike.
Eh.
Hatuwezi filisika sisi.
Eh. Sasa sikiliza, chukua hiyo kitu.
Now listen.
Usifanye hivyo basi. Usifanye hivyo.
Sitaki kelele.
Usifanye hivyo.
Moja.
One.
Na wewe hatutaki usumbufu hapa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ondoka.
In the name of Jesus Christ. Toka.
Mwisho.
Final.
Kuja. Nakataa mauti kwenye ufahamu wako. Nakataa njia zote za adui.
Refuse death and all the.
Natamka kibali, natamka ufunguliwe na kutenganisha kwenye ulimwengu wa roho na mauti na chochote ulichopandiwa cha asili kisichotoka kwa Mungu aliye hai, na kutenga nacho.
I disconnect you from death and anything that was planted that does not come from God. I disconnect you with it.
1, 2, 3.
Moja, mbili, tatu, toka.
Ah! Na wewe toa kila kitu ulicho nacho na jina lenu na kumbukumbu zenu.
And you get everything of yours. Take your name and your memories.
1, 2, 3, out.
Moja, 1, 2, 3, final.
Mwisho. Wewe umepotea wapi? Huh? Upo? Unarudi nyuma, unafikiri huko ndio natata faida. Eh? Usiogope wanadamu, angalie Mungu. Umeelewa? Usiruhusu hali ya kushuka moyo.
Don't allow yourself to give up.
Umeshuka moyo. Umeelewa? Ni ishara ya kukata tamaa.
Don't allow yourself to go down.
Ndio.
It's a sign of giving up.
Kwa nini unakata tamaa?
Why should you give up?
Usiruhusu hali hiyo.
Do not allow that situation.
Usione uko peke yako.
Don't see as if you are alone.
Mungu alikuwa anakuangalia imani yako, unasimama kumwangalia nani?
God was looking at your faith to see.
Mungu anabaki yeye ni Mungu.
God remains God.
Unanielewa?
Do you understand?
Inua moyo wako mwangalie yeye.
Raise your heart and focus to God.
Mahali ambapo ulikata tamaa, mwambie nisamehe Bwana.
Where you give up, ask Him to forgive.
Sijawahi kupitia njia zako, sizijui njia zako.
Tell Him, I have never been in your ways. I don't know them, but I love you.
Lakini ninakupenda. Mwambie nakupenda.
Tell Him you love Him.
Hata kama una maombi mengi, mwambie Mungu usiniache, nakupenda. Hiyo peke yake atashuka.
Even if you don't have a lot of prayers, tell Him you love Him. He will descend.
Watu wengi waliofuatwa na Mungu ni wale ambao walimpenda Mungu bila sababu.
Most people that God followed them is because they loved God with no reason.
Umeelewa? Sio shujaa wa namna yote.
It's not being a warrior of any kind.
Kuna watu wanaomba sana lakini ndani yao Mungu bado ana doubt juu yao.
Have people pray a lot, but God still have doubt over them.
Elewa? Sababu wengine wana ubinafsi, wengine wana asili yao, wengine wanataka Mungu awe nao ili watu waone vitu.
Sometimes they're selfish, still bound by nature. They want God to be on their side for people to see.
Mpende Mungu bila sababu.
Love God with no reason.
Alafu yeye atakuwa na sababu ya kukuweka anakotaka.
And then he will have the opportunity to place you where he wants.
Mkumbuke hata Daudi,
Remember even David.
Biblia inasema ni mtu aupendezaye moyo wa Mungu.
The Bible says he was pleased in the heart of God.
We mpende Mungu tu, Mungu atakuhuisha.
So love God. God will renew you.
Umeelewa? Na kila kitu kitakaa sawa na itakuwa shuhuda.
You understand? And everything will be okay.
Jesus name.
Lakini tunampiga. Unataka kufanyaje?
Mnafanya nini kwenye kizazi chake?
What are you doing in her womb?
Tumemshindwa kwa yote. Shindwa kwa yote. Tunataka tufuatilie hichi kizazi.
Mfanyeje?
Tufuatilie hichi kizazi. Tunampiga, tunampiga kizazi.
Ondoka, achia kizazi, achia afya yake.
Let go of her womb, let go of her health, let go of her heaven space.
Achia anga lake. Mesema moja.
I say one.
Mesema mbili.
I say two.
Mesema tatu na mwisho.
Three and final.
Kwa nguvu ya jina la Yesu.
By the power of the name of Jesus.
Come out. Out.
Talk.
Out.
Talk.
Thank you Jesus.
Sante Yesu.
Umejitunza siku zote. Siku zote umejitunza na kujielewa na kumtegemea Mungu.
You've kept yourself and understand God.
Sasa umefika wakati adui anashambulia mawazo yako.
Now it have come to a moment the enemy is attacking your mindset.
Linda sana mawazo yako. Umeelewa? Kila jambo linapokaribia karibu mtu kuvuka, huwa anapata mashambulizi ili asivuke.
Protect your mindset.
Umeelewa?
Wherever it's a time for a person to cross over, attacks happens.
Kila Mungu anakupenda sababu umejitambua. Na hutapata hasara, na maombi yako sio bure, na utapata majibu.
Your prayers are not in vain.
Umeelewa? Sasa. Nani? Kuna nini?
Eti azae, alafu.
Hamtaki azae?
You don't want her to have kids.
Jesus name.
Hapana. Watoto.
Wewe unataka kupigana na mimi? Unataka kupigana na mimi? Kuja.
Mapacha sasa.
Eh?
Yes.
We
Ni mapacha nimekwambia.
ni mapacha. Sasa shida nini?
Oh, sitaki.
Nani?
Sitaki.
Nani hataki? Eh? Nani hataki?
Wewe hujui kwani?
Nani hataki huyu azae? Eh?
Ui.
Eh?
Juzi.
Eh? Ne?
Tulitaka kumuua.
Mtaka umuua? Kwa nini?
Hujui?
Sijui.
Ajali.
Eh?
Ajali.
They want to kill her by accident.
Ajali.
Ajali. Wewe, kufa huko.
Ondoka hapo. Ondoka na ajali yako, ondoka na mauti yako.
Depart with your accident, with your death, and let go of the marriage.
Achia ndoa ya watu. Achia ndoa ya watu. Bye bye mpaka kuzimu. Jesus mighty name.
Go back to hell. Kwa jina la Yesu.
Shika tumbo lako. Touch. Come out. Come out.
Toka.
Achia tumbo lake.
Let go of her stomach.
Achia tumbo. Shika hereni za watu.
Let go of the stomach.
Wewe nani?
Who are you?
Wewe nani umeshika tumbo?
Who are you holding the stomach?
Wewe. Pande wa ukwe zake. Unatafuta nini?
Analeta kelele kwa kina Mushi. Eti anaokoka.
Kerere.
Kwa kina Mwisho kwa kina Mangi kule.
Chi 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 chi. Jesus name. Come out.
Yani tutamaliza. Tutamaliza.
Mtamaliza amekosa nini?
Unamjua Mangi wewe?
Mangi?
Unamjua Shangali Mangi? Tumeunganika naye ndio mkuu wa machifu kule Moshi.
Mnaunganika naye kufanya nini? Kufanya nini na wakina Mangi?
Hatutaki wale wenye virere vya kuokoka hapa.
Wewe ni mizimu.
Ndio. Ndio maana nasema ni Shangali, unamjua wewe?
Mnataka nini?
Ulizia vizuri.
Eleza vizuri.
Shangali ndio ukoo wenye nguvu wa mizimu Moshi.
Ndio kwa mizimu Moshi. Sasa kwa nini unamng'ang'ania huyu na huyu ni Mkristo?
Why are you holding her yet she's saved?
Analeta wokovu kwa kina Moshi wa nini?
Eh?
Analeta wokovu kwa kina Moshi wa nini?
Wokovu. Kwa hiyo wataki wokovu. Kina Mushi si wa Kristo?
Na mume wake si yuko hapa.
Kwa hiyo
Cha moto atakiona.
kwa hiyo je, hamtaki wokovu?
Yaani huyu mwali.
So you don't want salvation.
Mnataka nini?
What do you want?
Huko.
Kwa nini mnaendaga makanisani?
Kwa baba mkwe hamna shida.
Kwa nini mnaendaga makanisani?
Wanaenda, so wanaenda tu. Kwa sababu wanaenda.
Wanaenda tu. Kwa hiyo hamtaki Yesu.
Kwanza nimekataa kila kitu, mabarikio kila kitu, tutamnyonga na kuambia.
Hamwezi.
Yaani anatafuta.
Unaona watu wengi wanaenda kanisani na wana majina ya Kikristo lakini wana mizimu.
Most people go to church, they have Christian name, but they carry idols.
Na pastors unakuta wanafungwa na mizimu ya washirika wao, kwa sababu watu wanaenda kuabudu mizimu, kusujudia makaburini, kuomba neno la mizimu.
And then you find pastors have been bound by idols.
Wazee wengine wanasujudia makaburi, wanasema wazee tuko hapa, semeni neno, tunataka baraka. Hivi unaenda kutaka baraka kwenye makaburi?
Can you go seek blessing from the graves?
Kwenye Biblia imeandikwa hivyo.
Is it written that in the Bible?
Watu wengi wamekamatwa hivyo, alafu asubuhi wanaenda kanisani, tumwimbie Bwana.
Most people are captured in the morning, they go to church, sing for the Lord.
Bwana yupi? Kuta watu wanatembea na laana, alafu wanaona Mungu yuko mbali.
But people are walking with curse.
Mungu yuko mbali wapi?
And they say, God is far. God is not far.
Jesus name. Come out. Jesus name. Ndio huyu mke wako. Achia mtoto mama. Usipokaa na marafiki mashoga, pepe pepe maneno, wewe ni mtu ambaye una bahati.
A very lucky lady.
Zamani watu walikuwa wanasema unaona kucha zangu, unaona vitu videto videto vyeupe hivi, vinapokuja unapokata kucha huku tu. Zamani watu wanasema kuta kucha, unaona bahati, unaona bahati. Wewe una roho ya bahati, lakini nazuiliwa na marafiki.
You are lucky. But your friends, the friends you have,
Jitenge na marafiki kwenye ulimwengu wa roho.
separate yourself from bad friends in the spiritual realm.
Umeelewa? Umeelewa mami? Wewe unampenda Mungu sana, lakini jiepushe na maneno.
You love God, but stay away from gossips.
Sawa mami? Jiepushe na maneno. Watu wengi wanakujua boma lako na watoto wako kwa sababu ya maneno. Na wanakuja kama wapendwa, unajua mama fulani, mtoto anaendeleaje?
Most people knows your household because of your tongue.
Pepe, wewe unafungulia kaseti yote hivi hivi. Na wewe unajisikia fahari, ni kweli ni watoto wako. Fahari ya mzazi ni watoto, lakini usiseme kuna wengine ni maadui. Unaelewa? Wewe waombee watoto wako, alafu muangalie mtu wengi wanakuja kukupeleleza ili wapate kufunga watoto wako na maisha yako.
Stop telling people about your kids because as it comes, they are enemy.
Wanasikia uchungu kwa ajili yako.
Some they come to detect because they are bitter towards your life.
Umeelewa? Sasa
Kama wewe.
nani huyo anasema hawatoki? Mlete hapa.
Bring her forward.
Habari yako mami? Kuja. Habari ya nyumbani? Habari ya nyumbani? Uko salama?
Niko salama.
Tafuta ile amani ambayo ulikuwa nayo. Ulikuwa ni mtu wa kicheko.
Find the peace that you once had.
Ile amani ndio ilikuwa inasababisha inakuwa na baraka nyumbani kwako.
If that peace had brought blessings in your house, you understand?
Umenielewa? Sasa makwazo anakuja mara ni unakuwa kama unavumilia, kama mzazi anayevumilia, mara unasikia hii, mara unasikia unaumia. Kataa hiyo kitu kwenye ulimwengu wa roho, ita amani ile ambayo Mungu alikupa. Out!
Talk!
Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Na amani irudi katika jina la Yesu Kristo.
And the peace will be restored.
Wewe nani?
Who are you?
Wewe nani?
Tuko wengi,
Who are you?
Mko wengi?
tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi, tumekusanyika, tumekaa
Wapi? Wapi kwenye mwili? Mmekaa wapi kwenye mwili? Mmekaa wapi?
Wapi?
Tuko kwenye fahamu, tumeshika uchumi familia nzima, hakuna anayetoka na hakuna atakayetoka.
Ehe. Ehe. Sasa si unyamaze. Simama uongee.
Wewe kwa nini unaharibu? Kwa nini umezuia kifo cha yule mzee jana? Kwa nini umezuia? Tungemuua, tungemuua yule mzee, yule nyumba iliyoanguka jana, tungemuua yule mzee, tulikuwa tumuue tummalize, tungemmaliza jana yule mzee, tungemuua.
Kifo gani? Mzee yupo. Kwa hiyo mimi nilikuwa huko. Hey.
Mungu naapa wewe, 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 naapa, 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 tungemuua.
Sasa Sumbe amekosea nini? Ungemuua.
Tungemuua yule mzee, tungemuua, tungemuua, nakwambia hivi, tungemuua yule mzee, tungemuua.
Hey. Sababu yake nini?
For what
Kwa nini?
Kwa nini hawa watoto wanakaa wanaombaomba, wanaomba, wamekuja kwako
reason you want to kill him?
Oh, ninyi ni akina nani ambao hamtaki waombe?
wanaombaomba kila siku, kila siku wanaomba.
Who are you that you don't
Tuko
Ninyi ni akina nani?
want these people to pray?
wengi, tuko wengi, tumeungana wengi.
Ni wachawi, mizimu.
Sisemi, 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 wewe unavuruga, wewe unavuruga.
Useme. Aliyekufanya useme ndio utasema yote leo. Kwa jina la Yesu, wewe ni nani? Eh? Mimi sivurugi, Yesu ndio anawavuruga. Eh?
Utatoboa siri zetu Sumbe, utatoboa, utatoboa Sumbe,
Toboa. Toboa. Wewe ni nani?
Who are you?
Sumbe, tumeungana.
Wewe nani? Mmeungana? Nani na nani?
Tumeungana, tuko wengi, tuna wachawi, tuko
Wachawi? Mko wengi? Ehe.
There is witch people,
wachawi,
Mizimu.
idols,
mizimu ziko tatu.
Mizimu iko tatu. Sema yote.
idols from three sides.
Uko mizimu ya majirani zake kule kwao, na mizimu ya babu yake mzaa baba, na mizimu ya mama yake upande wa mama yao.
Haya. Sawa. Haya. Aha. Aha. Oho.
Tumeungana. Hao watoto wanajifanya wanaomba.
Okay.
Kuna yule kakake kule Mwanza, yani yeye ndo kabisa tunataka kummaliza yule.
Na wale yote aliyefungwa na mizimu kwa kujua au kutokujua, anapofunguliwa huyu dada, na wewe unatenganishwa na hiyo mizimu katika jina la Yesu.
Whoever that is bound by idols, knowing or unknowing, as she's been set free, God is disconnecting you from idols in the name of Jesus.
Awaye yote aliyefungwa na mizimu, aliyejiunganisha na ibada ya leo, huo unajua au hujui, anavyofunguliwa huyu dada, na unatengwa na hao wachawi, unatengwa na hiyo mizimu.
Whoever that is bound by idols, that connected with today's devotion, know or unknowing, the way she's going to be set free, you are disconnected from idols and the witch people.
Kazi ya mizimu inazuiaga baraka za watu,
The work of idols is to block people's blessings,
inazuia hatima ya watu na heshima ya watu.
block their destiny and the honor.
Nasema moja, sema mbili, sema tatu.
I say one, say two, say three.
Ondoka kwa jina la Yesu. Come out.
Depart in the name of Jesus. Toka.
Out.
Toka.
Kuja. Mkafanikiwe kutoka sasa.
Go and be prospered from this day forward.
Kafanikiwe kutoka sasa.
Go and be prospered from this day forward.
Mtu mmoja aliulizwa kwenye Biblia,
One person was asked in the Bible,
wataka ufanyiwe nini na mfalme?
what do you want the king to do for you?
Mungu unataka mfalme wa wafalme, Mungu aliye hai akufanyie nini?
What do you want the King of Kings, God of all gods?
Eh? Akuponye.
Ndio, na
Na uzao wa tumbo lako.
I want God to heal me and my offspring.
Mama huyu Mungu ananiambia muulize anataka mfalme amfanyie nini. Ni jambo la ajabu sana.
Because God is telling me to ask her, what do you want for God to do for you?
Moyo wako umempendeza Mungu sana. Sana. Sawa sawa na haja yako na kuomba Mungu Mwenyezi, wewe uliye mfalme juu ya wafalme, sawa sawa na uhitaji wake, mponye na uzao wake, na baraka ziambatane pamoja naye, na baraka ziambatane pamoja naye.
I'm asking you, God, oh God, heal her and her offspring, and blessing to follow her, and blessings to follow her.
Kusiwepo na huzuni tena kwenye boma lake, kusiwepo na huzuni tena wala maombolezo.
Let no sadness to her heart. No sadness happen to her.
Kusanya watoto wake kama kuku akusanyavyo vifaranga wake.
Gather all her kids like a house, like chicken gather her chicks.
Bwana anaenda kukusanya watoto wako ambao waliharibiwa na nguvu za kichawi na mizimu,
That they were destroyed by the power of witchcraft and idols.
na wakawa na tabia mbaya kama sehemu ya kupiga moyo wako.
They became with bad attitude, like part of punishing her.
Unafunguliwa na uzao wako, na utakuwa mtu wa furaha na utamtumikia Mungu aliye hai.
You're free with your offspring. And they're going to be saved and serve the Lord.
Jesus mighty name. Jesus name. Nataka niseme na wewe. Unasikia?
Are you listening?
Kataa roho za asili. Sawa? Ambazo zinakufunga wakati mwingine na vimaneno kutwa, vimaneno maneno, chu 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 chu, maneno maneno. Kataa. Sawa mama? Elewa wewe una neema ya utumishi ndani. Kwa hiyo usiwe mtu wa kuchangia changia vimaneno vya ajabu ajabu, kokota huku pi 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 pi. Come out, roho ya asili.
Talk.
Toka.
Come out.
Shafahamu zake.
Let go of her mindset.
Shafahamu zake.
Let go of her mindset.
Na uende usirudi tena.
Go and never come back.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Umetoka wapi?
Where are you from?
Eh? Karatu. Ana shida gani mama?
Tumbo linajaa maji na miguu inajaa.
Unajaa maji? Na miguu inajaa? Hospitali wanasemaje?
Wanasema ni ini.
Ini ndio lina shida. Shika tumbo lako mama. Huyu ana shida gani?
Ana uvimbe tumboni na anaishiwa damu, ana damu tatu.
Ana damu tatu. Baba ana shida gani?
She don't have enough blood, also she had a tumor.
Mwili wake mzima vitu vinatembea tembea tu, kuanza miguu mpaka kichwani.
Miguu. Kuna kitu inatembea tembea.
Something working in her system of the body.
Mami, shida gani?
Mimi miguu inauma na kiunoni, kichwa kinauma, sikio moja linalia kama mtu anapiga sindano.
Miguu. Amen. Mbona toka na damu pia? Eh? Una bleeding. Baba, rehema zako ni nyingi.
Father, you're merciful.
Warehemu watu wako.
Have mercy over your people.
Wasife vifo ambavyo adui amewapangia.
They should not die the death of the enemy that planned.
Ninakataa vifo vya adui.
I refuse the death of the enemy.
Nakataa mateso ya adui.
I refuse the torment of the enemies.
Natamka kutoka sasa neema ya Kristo iliyowajia wanadamu wote, kwa kuwa wamekukimbilia Bwana.
I declare from this moment the grace of Jesus Christ that came for all humankind, because I've ran to you.
Natamka uzima.
I declare healing.
Ninakataa kila mateso ya kwenye figo kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo.
I refuse all kind of torment from the liver by the power of the name of Jesus.
Nakataa kutokwa damu.
I refuse the bleeding.
Nakataa kila namna uharibifu.
I refuse all kind of destroy.
Nakataa uvimbe uyeyuke kutoka sasa kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo.
I refuse tumor. Tumor melt from this moment by the power of the name of Jesus Christ.
Nakataa nguvu zozote za adui ziondoke kwenye mwili na viungo vyake katika jina la Yesu Kristo.
I refuse all kind of power of the enemy. Depart from his body in the name of Jesus.
Nakataa kila ufalme wa adui juu yao kwa nguvu ya jina la Yesu.
I refuse all the kingdom of the enemy by the power of the name of Jesus.
Na wafungua wote katika jina la Yesu Kristo.
I free all of them in the name of Jesus Christ.
Na wafungua wote kwa mamlaka ya jina la Yesu.
I free them in the name of Jesus Christ.
Na mateso haya yaondoke kwao katika jina la Yesu Kristo.
And all this torment to depart in the name of Jesus.
Sema amina.
Say amen.
Fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya.
Try to do what you couldn't do before.
Jesus. Napokuombea kama tatizo limeondoka, unaweza ukajipima. Wewe ni mtu mzima. Awaye yote alikuwa na tatizo kwenye mwili wake ama shida yoyote, unaweza ukajipima wakati ambapo tunamalizia kuombea watu wengine hapa.
You can check yourself as you came forward with a problem or a pain or something you couldn't do. Try to do it as the man of God is finishing the prayer.
Baba asante.
Thank you, Jesus.
Baba asante.
Thank you, Jesus.
Baba asante. Kuna mtu anapata mashambulizi ya kichwa
There is someone getting attacks over here.
kama radi vile inapiga ndani yake.
There's a shock in your...
Anapopiga kama anachanganyikiwa. Huyo mtu asimame hapa.
If you're here, please step forward.
Mpaka unaona kama masikio yako yanataka kuziba.
You can even feel as if your ears are going deaf.
Haribu falme wote usikuonee tena.
I destroy all kingdom not to torment you.
Come out.
Talk.
Ng'oka.
Be uprooted.
Rudi ulikotoka.
Go back where you came from.
Mwachie binti huru kwa nguvu ya jina la Yesu.
Let her go by the power of the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Ni wewe wa kuabudiwa,
Huyo mtu ambaye anasikia kichwa chake kinapata mashambulizi kama mpaka anasikia kama kelele.
There is someone feeling attacks of the mindset.
Nataka mtu hapa.
Please step forward.
Ni shambulio ambalo wanataka kuharibu ufahamu wako.
It's an attack to destroy your mindset.
Umeelewa? Ni shambulio.
It's an attack.
Ninaona baadhi yao watu ambao mizimu kwa kuwa umeokoka na wengi hawataki kusujudia mizimu.
I see some people that
Upande wa mabibi mababu wananena laana, wananena mabaya, wanatamka mabaya.
because you gave your life to Christ, now the ancestors, they're uttering bad things.
Hey! Ndio maana unasikia attack kubwa kwenye kichwa.
That's why I feel attack.
Mwishoni wanataka kufanya kama kiziwi, alafu ghafla hutasikia hata toyo imetoka wapi, gari imetoka wapi, ugongwe.
They want to make you deaf. Then you won't even hear where the tuk-tuk comes from or the car comes from. Then you just going to be hit.
Out!
Toka!
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu, toka!
Get out! The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu, toka!
Come out! The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
The mighty name of Jesus. Ah!
Toka!
Come out!
Toka!
Jesus mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu.
Isikufuatilie tena.
Will never follow you.
Out in the name of Jesus.
Toka!
Come out!
Toka!
Out!
Toka!
Jesus mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu.
Out!
Toka!
Mikosi inayosababishwa na mizimu, mikosi inayosababishwa faraka, mikosi yote inayosababishwa njaa, umaskini, kukuzuilia njia zako.
The misfortune caused by idols, cause poverty, to block your ways.
Unapata kazi baada ya muda, kazi zinaondoka.
You get a job after some time, it's going to I destroy the power of idols.
Na haribu hiyo nguvu ya mizimu, na haribu ya malango ya adui.
I destroy the interest of idols.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
Ah!
Toka!
Inakuwekea mipaka usiwe na furaha, lengo kukutesa, wakufanya msukule.
It puts your boundary for you won't have joy. And only to torment you. They making you being a zombie.
Na kataa hiyo mizimu na kutenga na hizo laana za mizimu.
I disconnect you from the curse of idols.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Natamka ufunguliwe, natamka ukafurahie neema ya Mungu aliyokupa.
I declare for you to be healed, free. I declare for you to have joy. By the grace of God I gave you.
Nafungua milango mbele yako na asiwepo atakayeifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu.
I open doors before you and no one will close them. By the authority of the name of Jesus.
Unaishi wapi? Njiro. Ngapi mnakumbuka huyu binti?
How many people remember this lovely young lady?
Aliletwagwa amepooza, atembea akatembea.
He was paralyzed, but now she's
Unaendelea vizuri na masomo? Basi barikiwe. Amen.
continuing with her studies.
Wewe nani? Eh?
Wewe unajua hataki kufanikiwa.
Sauti. Lauda.
Wewe unajua kabisa kwamba hataki kufanikiwa.
Eh.
Hilo si kweli tu. Wanatusumbua kila wakati.
Eh. Kwa hiyo hutaki wafanikiwe?
Sisi tunashangilia wakiwa na mateso kila siku.
Sauti. Sauti.
Tunashangilia kila siku wakiwa na mateso. Hiyo ndio shangwe yetu.
Mmewachia roho ya mateso.
They release the spirit of
Iwashambulie tu.
Kila mahali watoto wameharibika, uchumi hamna, hawasogei hata mwenye anajiuliza aoni jibu.
torment over her.
Anajiona mkosa kila siku.
Kumbe ni nyie.
Ni sisi tumefunga, hatoki.
Ninyi akina nani?
Who are you?
Mizimu.
Mnafungaje?
Idols.
Tumefunga, tumeshirikiana pande zote.
How do you bind her?
Eh?
Tumeshirikiana pande zote, maana akitoboa tu atatusumbua.
Kidogo atoke.
Atatusumbua kila siku, akifikia tunazuia.
Sasa si mnajua wana Yesu, sasa ondoka.
Now depart.
Muondoke kwenye baraka zao.
Depart away from her blessings, from her marriage, from her children.
Kwenye ndoa yao, watoto wao, baraka zao. Si, ondoka.
Tutaibika mno maana tulijiapiza.
Eh? Eh? Mtaibika mno. Mizimu inawapaga watu heshima inaposujudiwa.
Idol give people honor once they've been worshipped.
Lakini na inawainua watu wengi ili ionekane kama ina msaada.
And they uplift a lot of people. So people can think that it can help.
Lakini mizimu ni laana.
But idols is a curse.
Jesus name. Come out.
Toka.
1, 2, 3.
Moja, mbili, tatu.
Mwisho.
Final.
We nani kwa mtoto huyu?
Who are you to this child?
We nani kwa mtoto huyu?
Who are you?
We nani? We nani kwa mtoto huyu? Eh?
Who are you?
Umekuja kufanya nini kwa mtoto huyu?
What have you come to do here?
Eh? Unafanya nini kwa huyu mtoto?
What are you doing here?
Eh? Mwachie ondoka.
Let her go.
Mwachie ondoka.
Let her go.
Mwachie ondoka.
Let her go and depart.
Baba, asante kwa jina la Yesu Kristo, usifungwe tena na kufungua in the mighty name of Jesus.
Father, thank you. In the name of Jesus Christ, you won't be bound ever again. I say, kwa jina kuu la Yesu.
Amen.
Amen.
Uwe huru.
You are free.
Jesus. Shia mtu huyu. Eh? Achomoki.
Achomoki mpaka tumuue.
Mpaka mumue.
Nimeua mama yake, nimeua mdogo wake, nimeua kakake ya kwanza, amebaki peke yake. Lazima tumuue. Yeye ni nani? Anawatesa kina Mboya. Sisi ni mizimu. Upande wa mamake ana kierere, anajifanya ameokoka, anajifanya anamuombeombea Sumbe, anafunga na kuomba kila Ijumaa, anafunga, anaombea wazee wa kanisa, anaombea kanisa, anaombea watu wafunguliwe. Yeye ni nani? Anamwombea Sumbe ali hata kama ana pressure, anaacha dawa, anaacha, anafunga, anamwombea Sumbe.
Kumbe anaombea watumishi wa Mungu.
Yeye ni nani?
Mpeni Yesu makofi kwa ajili ya huyu mama.
Yeye ni nani? Anamwombea,
Clap for Jesus.
Biblia inasema mtendakazi anastahili posho lake.
The Bible says, a worker must have his allowance.
Si ndio? Ina maana hivi, kama huyu dada yeye hata kama alikuwa na halali wa kufungwa na hiyo mizimu na kumpiga na magonjwa, kwa kuwa anaombea watumishi, leo anastahili haki ya kufunguliwa.
It means this lady, even though she was bound by idols legally, but because she prayed for the leaders, she does the work of God.
Si amefanya kazi ya Mungu? Kwa hiyo roho zile hata kama zina halali, leo tunaondoa halali.
Even though the spirit have legal right, today we're going to remove the legal in the name of Jesus.
Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Inaondolewa kwa jina la Yesu. Simama we. Simama.
Stand up.
Tafuta sana Mungu akuongoze kwa unyenyekevu.
Seek for God, for he can.
Usifanye vitu vya kujipendekeza.
Utaingiliwa na roho ya uchawi ndani yako.
Mwache tumuue, mwache. Mwache. Watu wanatoka mataifa mbalimbali. Wafunguliwe, wakija wanafunguliwa.
Sasa nimesikia. Sasa ondoka.
Now depart.
Chukua kila kitu, chukua na hiyo pressure, chukua na kila kitu. Kila mtu ana kwao, na wewe chukua vya kwenu urudi kwenu.
Collect your belongings and go back. Take your demons and go back to where you come from.
Kwani mlitoka wapi?
Where do you come from?
Tumetoka kuzimu.
Sasa simrudi huko ndio kwenu.
Go back to hell.
Tukimfungua atafanikiwa sana. Mtoto wake wa kiume tumemfelisha, amesoma mpaka chuo miaka 3, yuko nyumbani sasa hivi.
Nimesema hivi.
Alikuwa na magari 6, mume wake wa kwanza alikufa, tumeua uchumi wake, amebaki na fuso moja. Tandamu zote 8 tumeua, tandamu zote tumeua, amebaki maskini, amebaki maskini, hana kitu.
Kwa hiyo ni nini?
Hata ada za watoto amepeleka watoto shule sasa hivi, hana kitu, ana milioni 2 tu benki.
Sasa ndio nasema hivi.
Now I say,
Chukua, leo ndio mwisho wako, rudi kwenu.
today it's your final. Take your belongings and go back to, because you're cursed.
Maana ninyi ni laana. Sema moja.
Say 1.
Sema mbili.
Say 2.
Sema tatu na mwisho.
3 and final.
Kwa jina la
In Jesus' name.
Yesu. Amen.
Amen.
Yuko huru.
She is free.
Na watoto wake, biashara ing'ae, fuso zirudi, magari yarudi, mashamba yarudi katika jina la Yesu.
In Jesus' name, all her business, her trucks, and her kids going to be back in Jesus' name.
Inuka mwanamke, uko huru.
Get up, woman, you're free.
Ni mwaka wa kufutwa machozi, Mungu aliniambia tangu siku ya kwanza.
It's a year of tears to be wiped, God declared from day one of this year.
Kati naingia mwaka wa kwanza, Mungu amenipaka mafuta na akaniambia utasimama na kila mtu aliyepita pabaya, unakuwa ni mwaka wao wa kufutwa machozi.
From the first day of this year, God declared, gave this message to the man of God that this year is a year of tears to be wiped. For everybody that have been going through her things, is a year of tears to be wiped.
Ni mwaka wa kufutwa machozi kwa kila mmoja na kila anayekuja mahali hapa.
For all the procedure that God have given me, this is here to the Church of Vuka Jordan or anywhere that people are listening, this is a year of tears to be wiped.
Hebu sema amina kama umenielewa.
Please say amen if you understand.
Hebu sema amina kubwa kama umeelewa.
Say amen if you understand.
Na kama umebarikiwa na umefunguliwa, nipungie mkono wako.
Wave your hand if you're delivered and now you're free.
Punga mkono wako wa baraka namna hiyo. Haleluya. Inamisha kichwa chako tumshukuru Mungu. Ninakushukuru Mungu Mwenyezi. Asante kwa utulivu ulioachilia juu ya mioyo ya watoto wako. Hata yale yaliyokuwa mazito kama ukuta, uliwaangusha ukuta kwa neno lako. Bwana Yesu, kutoka sasa umeachilia ushindi mkubwa wa ajabu juu ya watoto wako wa kike na wa kiume, waliopo na waliotoka mbali na karibu, na wale waliotufuatilia kwa njia ya mtandao. Pokea sifa Bwana, maana umeangusha ufalme wa adui, umeukata kabisa. Sante watoto wako wakaone matokeo, hata wakushangae na kutoa machozi. Ni kitu gani ambacho Mungu wakupe ili kukutukuza wewe? Utabaki kuitwa Mungu na mioyo yao ndio unayohitaji. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Sema kwenye moyo wako kama hujampa Yesu maisha yako, nifuatilizie sala hii. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimekuwa mbali na wewe kwa sababu ya dhambi. Sasa nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unilinde nitokapo na niingiapo, niwe mali yako siku zote. Liandike jina langu Bwana katika kitabu cha uzima, na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema amina. Niwatakie kila laheri, Mungu awabariki. Asanteni sana.
You're free.